Hadi ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi, ambapo katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju anahutubia wanahabari kuhusiana na mkao wao wa Jubilee, NASA na IEBC.
Blamed Mofo, they blamed Al Ghurair, they blamed the IEBC. The only thing they have not blamed is that Lake Victoria is not producing enough fish because Jubilee propaganda is making the fish hide.
The Secretary General of the Jubilee Party, Raphael Tuju, and basically outlining what.
Shuhudia hapo ni katibu mkuu wa Jubilee Raphael Tuju akiweza kuingia katika ukumbi wa Bomas muda mfupi baada ya kuzungumza na wanahabari kwa kiduchu tu, lakini zaidi tunataraji mengi. Mwanahabari mwenza Murimi Mwangi yuko pale, atakuwa anatupasha, na tunavyoarifiwa ni kwamba pia James Orengo ambaye ni wakili wa muungano huu wa upinzani NASA pia shafika. Kumbuka ni mkao ambao uliitishwa na IEBC ili kuweza kuelezea matayarisho ya uchaguzi mkuu ama marudio ya uchaguzi mkuu wa urais wa mnamo Oktoba 26, ambapo watakuwa wanazungumza kuweza kuelekezana na kuelezana wamefikisha wapi maandalizi haya. Kumbuka mkao huu unatimia siku moja tu baada ya NASA kufanya maandamano. Wafula Chebukati ambaye ni mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC pia anaingia kama unavyoshuhudia na kutazama kwenye runinga yako. Kwa hivyo utakuwa ni mkao kati ya IEBC na NASA na Jubilee, mkao ambao utakuwa unajadili haswa maandalizi. Kumbuka NASA walikuwa wametoa matakwa yao yaweze kutekelezwa kabla ya uchaguzi huu kurudiwa Oktoba 26 kupitia kwa wakili wao Anthony Oluoch ambaye walikuwa wamepeana makataa ya saa 72 kwa IEBC waweze kutekeleza matakwa hayo, yakiwemo kuwaondoa ama kuwabandua maafisa 12 wa IEBC akiwemo yule afisa mkuu mtendaji Ezra Chiloba. Lakini kama mlivyoshuhudia jana kwenye mahojiano yetu ya kipekee na mwenzangu Sofia Wanuna, Chiloba alisema hajapanga wala hajafikiria kujing'oa katika ofisi ile. Kwa hivyo hatujui kama NASA wataibua hili katika maandalizi hayo ama katika mkao huu wa maandalizi ya uchaguzi huo, lakini tutakuwa tunatupa jicho pale kuweza kukupasha mtazamaji watajadili yapi na kuweza kuacha yapi, manake kuna yale masuala ambayo NASA wanasema lazima shughulikiwe. Kwa mfano kama mchapishaji wa karatasi za kupigia kura Al Ghurair hawana haja naye, na vile vile hawana haja ya kampuni ya usambazaji wa mawasiliano ama usimamizi wa mawasiliano Safaricom kuhusishwa katika upeperushaji wa matokeo ya urais. Hilo ni jengine ambalo NASA walitaki, mbali na hawa maafisa wa IEBC kuweza kuondoka kabla ya shughuli nzima kuweza kuendelea. Hebu tusikie wanasalimiana kuanza mkao ule, pengine muda wote kutoka sasa.
Ashasalimia.
Okay, ladies and gentlemen, please allow for the meeting to choose. Okay, please, ladies and gentlemen. That's it. Thank you. We'll be back again. Thank you.
Naam, mtazamaji, ni maandalizi tu pale, utangulizi ama ukipenda udibaji kabla ya mkao huu kuanza. Kumbuka NASA walikuwa wameomba msimamizi ama mkurugenzi mkuu wa upelelezi nchini Ndegwa Muhoro kuweza kuingilia kati pamoja na Halakhe Waqo afisa mkuu mtendaji wa tume ya kuangalia maadili nchini EACC waweze kuingilia kati na kuweza kuchunguza nani kafanya makosa katika uchaguzi mkuu uliopita kwa mujibu wa hukumu ama uamuzi uliotolewa na mahakama ya juu. Na hata baada ya kupokea barua kutoka kwa IEBC kuhusiana na matakwa yao, bado NASA wanadai kwamba hawajaridhishwa, na ndio maana jana wakafanya maandamano. Kwa hivyo labda haya yatakuwa ni baadhi ya masuala ambayo yataibuka katika mkao huu, tutakuwa tunasubiri kuona. Kwa maana cha msingi ni kwamba NASA wanasema hawawezi kuingia katika uchaguzi huu mkuu ama marudio ya uchaguzi mkuu wa urais bila ya matakwa yao ya chini zaidi kama wanavyozungumza yaweze kutekelezwa ama yatekelezwe mwanzo kabla ya kuendelea na uchaguzi mkuu. Upande wa Jubilee nao wanasema hawana shida na tume iliyopo kivyao, wanasema shughuli nzima hufanywa na mpiga kura, ndio maana wamejitosa mashinani kuweza kutafuta kura kwa njia ya campaign, tofauti na wanavyosema kwamba NASA hao kazi yao ni kutoa taarifa wakilalamikia kuweza kusawazisha kiwanja kama wanavyodai wenyewe. Kwa hivyo tutakuwa tunafuatilia hayo. Kumbuka jana kulikuwa na maandamano siku ya Jumanne, NASA wakishinikiza kwamba maafisa wa IEBC waweze kutoka katika afisi zao. Na cha kuarifu ni kwamba wale vigogo wa NASA hawakuwa katika maandamano yao isipokuwa wanachini wao na sana sana wale wafuasi wao katika miji mbalimbali ikiwemo Nairobi na vile vile Kisumu. Na mtazamaji.